Asante. Kwa majina, mimi naitwa Frenki John Muina, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Njeteni, kata ya Kwembe, halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Mimi binafsi kwanza nipende kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kuweza kutuletea mradi huu mkubwa wa shule ya mfano katika mtaa wetu na halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo namshukuru sana mama kwa kuweza kutoa kiasi kikubwa cha fedha ili kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kike leo hii wanaenda kupata elimu iliyokuwa bora kwa manufaa ya taifa hili. Lakini pia nimshukuru mkuu wangu wa wilaya Hashim Komba. Yeye ni mtu ambaye tumekuwa tukishirikiana naye sana kuhakikisha shughuli za ujenzi hapa zinakwenda vizuri na tuko naye bega kwa bega. Lakini pia shukrani zingine zimwendee mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Tumekuwa naye, tumeshirikiana naye, ametoa ushirikiano mkubwa na kuhakikisha kwamba shughuli hapa zinakwenda na shule hii inakwenda kukamilika kwa wakati na kiwango ambacho Mheshimiwa Rais anataka kiwe, pamoja na wataalamu wake wote tumeshirikiana sana. Lakini pia nikishukuru chama changu Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya matawi mpaka taifa, tumeshirikiana wote kwa umoja kuhakikisha CCM inatekeleza ilani yake ambayo pia ni kuhakikisha watoto wa kike wanapata elimu iliyokuwa bora. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa tumejipanga tangu ujenzi huu unaanza, tulijipanga kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarika, na kweli shughuli zimeenda vizuri, ulinzi na usalama umeimarika na tayari shule hii imeanza kupokea wanafunzi. Sisi tuko tayari, tumejipanga kuhakikisha amani, utulivu unakuwepo na watoto wetu wanapata elimu bila changamoto yoyote ya kiusalama. Kwa maana hiyo, Njeteni tuko salama na tumejipanga kwa ajili ya swala la ulinzi na usalama.
Majina yangu yote matatu, mimi naitwa Restituta Francis Tem, ni mkazi wa eneo hili Teni. Kwa kweli swala la kupata shule ya sekondari hapa ya wasichana tumefurahi sana, hasa sisi akina mama. Mimi mwenyewe na mwanangu dokta nimemsomesha kwa gharama. Kwa hiyo jamani, tumefurahi, tumelipokea hili la mheshimiwa kutuletea hii shule ya sekondari hapa. Kwa kweli ni furaha sana kwa wananchi wa Njeteni. Wananchi wa Njeteni tumefurahi. Kwanza pori lilikuwa linatukera sana, wezi, majambazi, tunakabwa, lakini kitendo cha mheshimiwa kutuletea hii shule ya sekondari tukaepukana na ile pori, kwa kweli ni kitu ambacho tumefurahi sana, kiasi ambacho hatujui hata mheshimiwa tumpe nini, tumfanyeje kwa kutuondolea ile pori na kutuletea shule ya sekondari ya wasichana. Mimi wosia wangu mkubwa, tushirikiane na walimu na wanafunzi wetu, lolote lile litakalotokea, tutakapomwona hata mwanafunzi ambaye yuko kinyume na maadili, kwa kweli tusimame nao wanafunzi wetu, watoto wetu ni watoto wetu. Mheshimiwa Rais tunampongeza sana, mama anatuletea vitu vya maana. Mama ametupa mashule mengi, kuna Kingazi ametupa tena nani bilioni ngapi anatutengenezea tena shule ya sekondari. Kwa kweli mama hatuna cha kumlipa, tunamshukuru sana mheshimiwa.
Niliosimama hapa naitwa Samson Ignace Kompe, ni mtaalamu wa mashine baridi na mashine za moto. Kwa Kiingereza wanasema kwamba mimi ni technician wa refrigeration and air conditioning wa miaka mingi. Leo nina furaha kubwa sana kuona majengo makubwa kama haya yamejengwa katika mtaa wetu. Ni jambo la furaha sana, kwa sababu mimi nakumbuka hata watoto wangu wakati tumehamia miaka ya 90 huku, ilibidi tuondoke na mtoto kwenda naye mjini kusudi akasome. Hivi mpaka leo tunavyozungumza, kwetu kijiji chetu hakina shule, hasa kijiji hiki cha Njeteni. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kwa serikali kuamua kutujengea shule. Ni shule ya kwanza katika kijiji chetu cha Njeteni, haijawahi kutokea. Nabidi tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo alilofanya. Vile vile ukiangalia shule ni ya wasichana ambao wanasomea kwa kitengo cha science. Kwa hiyo tuna imani, mimi kama technician nina imani kwamba tutapata wanasayansi wengi sana wasichana. Hilo inabidi tulipongeze sana Serikali yetu, na pengine hata nipongeze hata serikali yetu ya mtaa, maana ndio pengine ndio walikuwa chachu ya kuleta maendeleo haya. Kwa hiyo nina imani walimu na wazazi tulioko hapa na majirani wote tulioko hapa na wananchi wa hapa tutashirikiana nao bega kwa bega kusudi shule yetu itoe matunda mazuri kwa faida ya taifa letu.
Mimi naitwa Frank Gerard Mkali, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Njeteni ambako mradi huu wa shule ya sekondari kwa ajili ya wanafunzi wa mchepuo wa science umefanyika. Mimi kama msimamizi wa mradi huu pia katika ngazi ya mtaa, napenda kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu katika mtaa wetu, katika wilaya yetu. Lakini pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Kiukweli mradi huu umekuwa msaada mkubwa sana katika halmashauri yetu, lakini pia mradi huu ni msaada mkubwa sana kwa taifa kiujumla, kwa sababu hapa tunategemea kuwa na wanafunzi wa kike ambao watakuwa baadaye ni wanasayansi wa baadaye ambao watasaidia taifa kwa ujumla. Lakini kama msimamizi wa mradi huu katika ngazi ya mtaa, mimi nahakikishia kabisa kwamba mradi huu tutausimamia kwa weledi kwa kushirikiana na wataalamu wa manispaa, lakini pia tutahakikisha kama kutakuwa na changamoto ya aina yoyote ya kiutumishi kwa walimu au kwa stafu wowote katika shule hii, tutahakikisha tunatatua kwa pamoja.